Saidi alimaarufu Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Kupitia mwaka mpya huu wa 2025 natoa shukurani zangu kubwa kwa wateja zangu wote waliotumia dawa na wameshapona, na wengine wanaendelea vizuri, na wengine wanahitaji dawa. Basi Mungu ametuvusha salama, tumefika 2025. Pia nawatakia heri ya mwaka mpya kwa wateja wote wa zamani na wa sasa waliopitia kutumia huduma zangu na wateja watarajiwa ambao wanatarajia kuja kutumia huduma zangu. Heri ya mwaka mpya kwa Watanzania wote na wateja wangu wengine wote wa ng'ambo ya nchi ambao muda mwingi nimekuwa nikiwasafirishia dawa. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu tumevuka salama kuingia mwaka mpya. Pia nashukuru hii shughuli naifanya kwa kuzunguka kwa nchi nzima na maeneo mengi nimeweka mawakala, lakini katika 2025 taongeza uwezo na msukumo mkubwa wa kuhakikisha maeneo mengine ambayo hayajapata wakala nayo niwasogezee huduma. Na hizi shughuli zote nazifanya ni kulingana na amani iliyodumu katika nchi yetu Tanzania. Tuna utulivu mkubwa na amani kubwa. Kama amani haipo kubwa, huwezi ukaendelea kuweka wakala katika nchi na mikoa baadhi mingi ya Tanzania niliyoiwekea, nimeiwekea kwa sababu ya utulivu na amani kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo hii ilikuwa salamu ya heri ya mwaka mpya wa 2025. Pia nawakumbusheni huduma ambazo naendelea kuzitoa. Natoa huduma dawa za madonda ya tumbo yenye dalili ya kichwa kuuma, vichomi mbavuni, kiungulia, chembe ya moyo, tumbo kujaa gesi na haja kubwa kuwa ngumu. Unaweza ukatapika damu, tumbo linaweza ikatoneseka, linaweza ikawa linafukuta kama moto, miguu inaweza ikawa inawaka moto na kufa ganzi. Hizo ni dalili za madonda ya tumbo. Dawa niliyokuwa nao ni siku 7 unaruhusika kula maharage na visamfu, siku 12 unakula na dagaa, siku 22 unakula na pilipili. Pia nina huduma ya dawa inayotibu presha, kisukari, pamoja na kuwa miguu inaweza ikawaka moto na kufa ganzi ukiwa na presha na inaweza ikavimba. Pia nina dawa ambayo ina balance kabisa, kwa sababu mtu akisema hana presha naweza nikashangaa, kwa sababu mtu akisema hana presha ina maana hana mfumo wa upumuaji, na kama hana mfumo wa upumuaji ina maana huyo ameshakufa, ni marehemu. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni kubalance, na mtu akizungumzia hana sukari, tafasiri yake hana kongosho mwilini, kwa sababu hivi vitu ndio vinazalisha sukari mwilini na insulini jua haiwezi kupatikana. Lakini kwa kuwa hivi vitu tunavyo, basi nia ni kubalance sukari isipande, aidha isishuke. Pia nina dawa ya tezi dume, wale wenye tezi dume, mikojo wanakojoa inakwama, aidha akikaa anaenda kukojoa. Hiyo ni dalili ya tezi dume, na tezi dume likikomaa miguu inaweza ikavimba. Kwa hiyo kwa upande wa wanaume, dawa ya tezi dume nayo inatibu 100%. Kuna dawa ya heni ya mshipa wa ngiri, huwezi ukapasuliwa, na pia na dawa ya meno, huwezi ukang'oa jino, linapona moja kwa moja. Pia na dawa ya macho na dawa ya bawasiri. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wanaohangaika na athma. Kwa hiyo kwa ujumla pia na dawa inayotibu hata tatizo la upungufu wa damu kwa asilimia kubwa. Ndugu zangu wa Tanzania, niendelee kutoa wito, mtu anayehitaji huduma ya kwangu awasiliane na mimi Dr. Saidi Ali maarufu Msitu Mnene.
Tiba Asili na Tiba Mbadala. Namba zangu za simu ni 0715 831389. Nairudia ni 0715831389. Namba nyingine ni 0754648598. Nairudia 0754648598. Baada ya kusema hayo, mimi Dr. Saidi nimewasili tangia jana, niko makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania ambayo ni Dodoma. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Dodoma takuwepo muda wa siku 4, hatimaye tarudi makao makuu yangu mkoa wa Tabora. Kwa upande wa mkoa wa Tabora, ukifika Tabora mjini, niko kata ya Ng'ambo. Kata ya Ng'ambo napatikana kwenye mtaa wa Kizigo. Mtaa wa Kizigo ukifika, basi kuna msikiti pale unaitwa Masjidi Jihadi. Nyumba yangu ni ya pili macho ya jua, pameandikwa ofisi kuu ya Dr. Saidi, ndo napatikana hapo. Nawakaribisha, karibuni sana. Nimechukua kipindi kifupi kuwapa heri ya mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.